Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Shule ya Sabato siku hii ya leo, siku ya tarehe 28 Sabato ya Bwana. Karibu tuweze kubarikiwa pamoja. Mimi mwenyekiti wako ninaitwa Sharifa Mgalulo. Na kwa kufungua Sabato yetu siku hii ya leo atakuletea fungu la kukariri pamoja na ombi, anaitwa Happy Nyakega. Karibu sana kwa ajili ya fungu pamoja na ombi.
Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Hope Channel pamoja na msikilizaji wa Radio Morning Star. Karibu katika shule ya Sabato ya leo. Tusikilize fungu la kukariri. Linatoka katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 3. Linasema, Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Tuombe. Haleluya, mtakatifu Mungu wetu uketie mahala pa enzi juu mbinguni palipotukuka sana. Tunarudisha sifa, utukufu na heshima kwa kuwa wewe Mungu ni Mungu mwenye rehema, mwenye upendo. Umetulinda kwa muda wa juma zima. Hata leo siku ya saba tumekutanika hapa kwa ajili ya kukutukuza na kukuabudu wewe Muumba wetu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba msamaha wa dhambi kwa wale tuliotenda na kuenenda kinyume na mapenzi yako. Sisi ni wanadamu, tunakukosea mengi katika kuwaza kwetu, kufikiri, kutenda na hata kuenenda. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha wako. Tunawakabidhi ndugu, jamaa, marafiki, bila kuwasahau washiriki wote popote pale walipo katika makanisa yao, wengine hata waliopo majumbani hawakuweza kufika katika nyumba yako ya kukuabudu. Wote tunawakabidhi mikononi mwako. Pengine kuna wagonjwa Baba, tunakuomba ukawanyoshe mkono wako wa uponyaji, uwaguse uweze kuwaponya. Lakini pia kuna wale wanaowauguza majumbani mwao pia na mahospitalini. Baba, tunakuomba ukawakumbuke kwa pamoja nao. Viongozi wote wa makanisa na viongozi wote wa serikali, wote tunaweka mikononi mwako Baba. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Na masaa haya ya asubuhi, watazamaji popote pale walipo wa Hope Channel, tunaweka mikononi mwako, bila kuwasahau wasikilizaji wa Radio Morning Star. Asante Baba, kwa kuwa tunaamini utatenda ni sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba, amina.
Shukran sana Happy kwa ajili ya fungu hilo pamoja na ombi. Na sasa tunapata wimbo kutoka kwa kikundi kinachoitwa The Warriors, na baada ya hapo tutapata somo la ukuzaji kutoka kwake Janet.
Kuna sauti nyikani, tengeneza mapito, mfalume anapita, mwenye mamlaka yote. Ni sauti ya Yohana Sauti yake Yohana kielelezo cha kuandaa mapito, mfalume apite. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako?
Hili Yesu
Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu.
tengeneza, tengeneza.
Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
Je,
Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
tengeneza,
Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
tengeneza,
Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo, jina langu ni Janet Moja Philip na leo hii niko hapa kuwaletea somo la ukuziaji, na somo letu ni la tarehe ya Agosti 28 lenye kichwa kinachosema ushiriki katika shule ya Sabato. Na somo hili limeandaliwa na Mchungaji Alkado Kahigiro, mkurugenzi wa idara ya vijana Field ya Ziwa Tanganyika, Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ushirika ni umoja wa kirafiki hasa kwa watu wanaoshiriki katika maslahi. Wakati idara ya shule ya Sabato shirika ni sehemu mojawapo kati ya malengo makuu ya idara hii ambayo ni kujifunza neno ambalo ni Biblia, huduma kwa jamii, ushirika kwa Kiingereza wanasema fellowship, kushiriki katika utume. Ushiriki ni kipengele muhimu sana katika idara ya shule ya Sabato, na sio tu idara ya shule ya Sabato ila na kanisa pia kwa ujumla. Hapa ndipo uhai na umoja wa kanisa unapatikana. Biblia inaonyesha kwamba ushirika umejikita katika mambo ambayo ni pamoja na imani, kusudi, kazi, mateso au maumivu, yale tunayoyaamini, mahitaji pamoja na tumaini. Ili tuweze kuwa na ushirika katika vikosi vyetu na kanisa, tunahitaji kwanza kuwa na ushirika na Mungu. Ushirika ambao hupatikana kwa Baba, Neno, yani Mwana na Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Ushirika huu hukufanya uwaone wanakikosi wenzako kama sehemu ya familia ya Mungu ambayo wewe pia ni sehemu pia. Namna ya kufanya au kuchochea ili ushirika uwepo katika kikosi chenu. Kuwa na maombi ya pamoja kama kikosi, kuombeana kila mmoja na mwenzake katika mambo mbalimbali. Kujifunza pamoja neno la Mungu na vitabu vya roho ya unabii, kushuhudia, kuona wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Kula pamoja kama wanakikosi.
Kujua hali ya kila mwanakikosi na mahitaji yake kimwili, kiroho na kijamii. Kushiriki katika furaha ya kupata mwenzi, mtoto au kazi. Kushiriki katika huzuni ya kupoteza mwenzi, mtoto, ndugu au kazi na katika magonjwa. Faida zitokanazo na ushirika hai katika shule ya Sabato na kanisa kwa ujumla wake. Huimarisha malezi ya washiriki na waumini ndani ya kanisa. Kila mshiriki hujisikia kuwa yuko mahali salama na sahihi. Umoja katika kikosi na kanisa huimarika. Huondoa tofauti zilizopo katika kikosi au kanisa. Hufanya mlango wa kuchukuliana mizigo. Bwana huliongoza kanisa kwa kadri tunavyodumu katika ushirika hai. Kama ushirika ukidhihirishwa na kila kikosi, hakuna mwanakikosi atakayekosa lesoni, atakayekosa maombi au kuwa mzembe kwa mambo ya kiroho. Sio ajabu tunasema shule ya Sabato ni moyo wa kanisa unaodunda barabara. Bwana atubariki tunapopanga kuweka mikakati ya kufufua, kuendeleza na kudumisha ushirika katika vikosi vyetu. Amina.
Shukran sana Janet kwa ajili ya somo hilo la ukuzaji pamoja na wimbo huo kutoka kwao The Warriors. Na sasa tunapata somo la utume kutoka kwake Goodluck Naku, naye anakwenda kutubariki na somo hilo la utume.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye Sabato ya 13. Kisa chetu cha leo kinatoka nchini Marekani. Kisa chetu na kinasema malaika katika kituo cha mafuta. Lampai akiwa amesimama katika barabara ambazo ni makutano ya barabara za juu huko Chicago, alikuwa ajui sehemu ya kwenda, akawa anatazama tu. Mara asimuone mume wake alipoelekea. Lampai akawa anawatazama watoto wake wanne ambao walikuwa ndani ya gari. Familia hiyo ilihamia Marekani kama wakimbizi wakitokea nchi zinazopatikana mashariki kusini mwa bara la Asia, nchi ijulikanayo kama Lao. Walitumia kilomita 2250 kuelekea Nebraska, ambapo walikuwa wanaenda kutafuta kazi ambayo nafasi zake zilitangazwa kwamba wanaajiri watu wasiofahamu lugha ya Kiingereza. Lakini kwa bahati mbaya walivyofika kule kazi walikosa. Wakabaki wanashangaa tu pale kwenye ule mji. Lampai katika safari yao walikuwa na watoto sita. Mume wake Lampai alikuwa na Lampai walikuwa hawajui kuendesha magari katika ile sehemu, kwa sababu ndio walikuwa wameshapata leseni ya kuendesha magari ndani ya huo mwezi. Kwa masikitiko makubwa, waliwatafuta watu ambao walifikiri wanaweza kuwasaidia, na baadaye wakapata taarifa kwamba kuna kazi nyingine imetangazwa huko Holland. Kwa hiyo safari ya kuelekea Holland ilianza, huku mumewe Lampai alikuwa anaendesha fuso ambalo lilikuwa limebeba vifaa vyao na vyombo. Lakini Lampai mwenyewe alikuwa anaendesha gari ndogo ambao alikuwa na watoto wake wanne, huku lile fuso lilikuwa linaendeshwa na mume wake lilikuwa limebeba watoto wawili pamoja na vyombo. Lakini kipindi wanaelekea huko Holland, kutokana na msongamano wa magari, Lampai walipotezana na mume wake na asimuone njia ipi anaelekea. Lampai akaamua kupaki gari yake katika kituo cha mafuta. Kwa bahati mbaya, Lampai na mume wake wote hawakuwa na simu. Kwa hiyo wakashindwa kujua ni jinsi gani wanaweza wakawasiliana ili kuweza kumwelekeza mahali alipofikia katika huo muda. Lampai akakumbuka kipindi kimoja walipokuwa katika kambi moja ya wakimbizi, walifundishwa kwamba wanaweza wakaomba na Mungu akawasaidia. Punde mbele yao Lampai na watoto wake wawili wanamuona kijana nadhifu mbele yao. Yule mtu anawasogelea na kumuuliza Lampai, "Je, unamtafuta mume wako vi?" Lampai akashangaa, Umemjuaje mume wangu hadi jina?" Yule mtu akamwambia, "Ingia kwenye gari lako kisha unifuate." Lampai bila kuchelewa akaingia kwenye gari lake na watoto wake wawili na watoto wake wanne, wakaingia wote kwenye gari.
na kuanza kumfata yule mtu ambaye anawaelekeza. Wakiwa barabarani, ghafla mbele wanaona lile fuso ambalo ndimo yupo mume wake Lampai na wale watoto wengine wawili. Ghafla wanaanza kufurahi, lakini walivyoangalia pembeni wasimuone tena yule mtu hata kumpa shukrani. Wakashangaa sana. Familia ile ilifika Holland na kwa bahati nzuri walipata kazi ya katika kiwanda kimoja cha kutengeneza mashua cha Waadventisti. Waliwapokea vizuri na kuwa kama wanafamilia wa Adventisti, wakaanza kwenda kanisani na wakawaalika rafiki zao wengine kwa ajili ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Walipewa mahali pa kuishi, wakaishi vizuri. Familia ilifika salama huko Holland Michingani, naye Lampai pamoja na mumewe wakapata kazi katika kampuni ya kutengeneza mashua iliyomilikiwa na Waadventista. Hatimaye wakaweza kualika rafiki zao kutoka Laos ili wapate kuhudhuria. Watu hao wa Laos wapate kuabudu kwa uhuru wakiwasiliana kwa lugha ya taifa lao. Makanisa mengi jamii ya watu wa Laos kutoka Laos wameenea sehemu mbalimbali za division ya Amerika Kaskazini kama matokeo ya sadaka yao ya Sabato ya 13 mwaka 2011. Kupitia sadaka yako ya Sabato ya 13 robo hii utasaidia kuajiri wachungaji na kuhudumia mahitaji mengine ya kundi hili zuri la waumini wenye asili ya kusini mwa Asia nchini Laos. Asante kwa maandalizi mazuri ya sadaka yako ya ukarimu. Somo hili limeandaliwa na Terry Salih, mratibu wa huduma kwa wakimbizi division ya kaskazini mwa Amerika. Taarifa za utume. Namba 1. Zingatia kuwa kisa hiki kinaenda kulingana na kauli mbiu ya Kanisa la Adventista Ulimwenguni litakwenda, kikilenga mkakati namba 2 uhusuo kuimarisha na kupanua upenyezi wa Injili kwa miji mikubwa kupenya eneo la latitude 10/40, ambapo Uislamu, Uhindu na dini zingine za jadi zimeshamiri. Na mkakati namba 6 uhusuo kuongeza, kuwafikia, kuwatunza, kuwarejesha na kuwashirikisha kazini watoto, vijana na watu wazima kwa njia mbili: kushirikisha washiriki kazini katika kujumuika pamoja na kuhudumu kanisa kwa jamii inayozunguka, na uongezekaji wa waumini unaohudhuria ibada za familia. Namba 2, kuna makanisa 152 ya jamii za wakimbizi huko katika division ya Amerika Kaskazini. Hapa ni njia 7 za kuhudumia wakimbizi. Jitolee kutembelea kituo cha wakimbizi kilichopo jirani na wewe. Jifunze maneno machache ya lugha yao na wajali. Tembelea shirika la kuhudumia wakimbizi lililo karibu na wewe uone jinsi gani unaweza kuwasaidia. Wengine hawajui Kiingereza, wafundishe. Saidia watoto wa wakimbizi katika elimu yao. Wafundishe darasa la muziki, darasa la lugha na wafundishe maadili. Karibisha familia ya wakimbizi nyumbani mwako kwa chakula. Karibisha mkimbizi atoe ushuhuda kwa kundi lenu dogo la waumini kanisani. Mwombe Mungu akupe mvuto kumshuhudia Yesu mkimbizi au mgeni wa kimataifa unayekutana naye. Na huu ndio mwisho wa somo letu ambalo limetoka nchi ya Marekani linalohusu malaika katika kituo cha mafuta.
Na baada ya somo hilo la utume tutapata tena wimbo wa pili kutoka kwao The Warriors.
Matendo yake Mwokozi siku zote yalihubiri. Walipojipima kwa Yesu walijiona wanyonge. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, aliishi maisha matakatifu, Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alimpendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani. Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi. Alimpendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi.
Shukran sana The Warriors pamoja na Goodluck kuweza kutubariki kwa wimbo huo mzuri pamoja na somo la utume. Na sasa tunakwenda kumaliza shule ya Sabato kwa siku ya leo kwa kupata masomo ya Nature Talk kutoka kwake Negele Peter Negele.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, nipende kukukaribisha tena katika wakati mwingine ndani ya shule ya Sabato, na hiki ni kipindi cha Nature Talk. Na leo katika Nature Talk ndani ya shule ya Sabato ninakuja na jambo dogo sana. Tunakwenda kuangalia ndege, na ndege tunaokwenda kuangalia leo ni ndege ambao ni tofauti sana. Nataka kukuonyesha jinsi gani Mungu katika uumbaji ametupa uwezo tofauti kila kiumbe. Ndege, viumbe ambao kwa siku ya tano nao Mungu aliweza ruhusu wakatokea, akasema wakawe ndege wapaao angani, na wakatokea kwa aina mbalimbali. Hakika ndege ni maua yapendezayo katika dunia. Kwa mfano, unavyomwangalia ndege, kwa lugha ya Kiingereza wanamuita sparrows, kwa lugha ya Kiswahili wamemuita shomoro. Ni ndege ambaye hana jukumu lolote kubwa, lakini mvuto wa jinsi gani huonekana ndio kitu pekee kinachotusababisha tuone ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Sparrows ana mvuto wa pekee. Wako kwa aina nyingi, wengine wakiwa na rangi zilizochanganya, wengine wanakaribia hata kuwa na rangi ambazo zinaonekana ni adhimu na adimu katika maisha ya kawaida ya mwanadamu kuziona, hasa kwa kiumbe. Lakini sparrows hajaishangaza dunia kama ndege huyu ambaye nataka umfahamu sasa. Huyu ni ndege gani? Huyu ndege anaitwa Allen Hummingbird. Nilipojaribu kutafuta jina la ndege huyu nililikosa, na ni kwa sababu tu ndege hawa hawapatikani upande wetu, tunasema equatorial region, upande ambao tunapatikana sisi kusini mwa jangwa la Sahara. Ndege hawa hawapatikani kwa wingi. Lakini jambo ambalo najivunia mimi kama kijana wa Kitanzania, ndani ya nchi ya Tanzania ndege hawa wapo pia, ila hawajapatikana kuwa na jina la Kiswahili. Allen Hummingbird ni ndege mwenye maumbile ya ajabu. Ni wadogo, sio wakubwa sana, lakini wana mvuto wa pekee kwa maisha yao ya kila siku. Ni mvuto gani huu? Allen Hummingbird anamwakilisha vyema sana muumbaji wetu. Anamwakilisha Mungu katika njia ya pekee. Huyu ni ndege ambaye ameumbwa, anapokwenda kutafuta chakula katika maua mbalimbali, yeye Hula majimaji yapatikanayo katika pollen, yani ule unga unaopatikana katika maua ambao hutumika kwa ajili ya kuchavusha maua hayo kuelekea kwenda kuwa matunda. Hivyo ndege huyu Allen Hummingbird anapofika kwenye ua, yeye huweka mbawa zake zikiwa zimetanuka, miguu yake ikiwa imejikunja kuelekea nyuma na mkia wake ukiwa umenyooka kuelekea nyuma, lakini mdomo wake, yani beak, zile ncha za mdomo wake zikiwa zimeelekea katika ua tayari kwa kuweza kuifyonza pollen yote inayopatikana katika ua. Ndege huyu hufanya kitendo hicho bila kushika mahali popote. Kitendo hicho kinashangaza watu, ni kitendo ambacho kinavutia na kutia raha hata unapokiona. Lakini hili si jambo pekee ambalo nimekuja lao leo kwa ajili ya wewe kumfahamu vizuri Allen Hummingbird. Jambo jingine la pekee ambalo nataka umfahamu Allen Hummingbird, huyu ni ndege mwenye jukumu kubwa sana kwa siku, kwa sababu kiwango cha upatikanaji wa pollen ni cha muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu huweza kumtengenezea element zinazoweza kumsababisha akue na kuwa na nguvu ya kutosha katika maisha yake. Hii ni kutokana na glucose inayopatikana kutokana na pollen mbalimbali anazozipata kwenye aina tofauti za maua. Huwezi amini, lakini nataka uamini hili. Kwa siku moja Allen Hummingbird ana uwezo wa kutembelea aina 3,000 au 2,000 za maua akiwa anatafuta pollen. Ni jukumu kubwa sana analo, na analifanya kwa urahisi kwa sababu ameumbwa kufanya hivyo. Anapokuwa katika kazi hiyo, inategemea tu ni msimu gani, kama ni msimu wa mvua au msimu wa kiangazi na aina ya mazingira aliyopo. Sehemu ambayo ina upatikanaji wa maua kwa wingi, Allen Hummingbird hufanya makazi hapo kwa muda. Na jambo ambalo ni la kushangaza, tuweze kuona ukuu wa Mungu katika uumbaji. Allen Hummingbird akishafyonza ua moja hawezi lirudia lile ua tena, anatambua hapa nilishapita. Mpendwa, ninapokuwa nakuja na vipengele mbalimbali, lengo langu katika kipindi hiki sio kukujulisha kuweza kuwajua wanyama na viumbe mbalimbali ambavyo Mungu ameviumba, lakini jambo lililokuu hapa tunauona ukuu wa Mungu. Mungu ni wa pekee sana, hasa tunapoutazama uumbaji. Fahamu kwamba ndege wa aina zote, shomoro, hummingbird, eagle na wengineo wengi, wote hawa Mungu alitamka na wakawa. Lakini wanapokuwa wanakuwa na majukumu tofauti kutokana na maumbile yake. Ninapomtafakari Mungu katika uwezo wake, ni mkuu kiasi ambacho hatuwezi tukatafakari. Ndege wanajituma kwa kazi mbalimbali. Sisi tulioumbwa kwa mfano wake tuna majukumu ambayo Mungu ametuachia. Nikuulize swali, utakwenda? Mimi nasema nitakwenda. Kama ilivyo kauli mbiu yetu kwa mwaka huu tena, tunapaswa tutoke tukawaalike wengine katika kumjua Mungu wetu katika roho na kweli. Ni vyema sana tukaifanya kazi ya Mungu kwa maisha yote ambayo tunayapitia. Tumepewa uwezo wa pekee kama wanadamu, tumepewa baraka za pekee kama wanadamu, lakini haya yote hayakamiliki katika maisha yetu kama katika maisha yetu hatutojielekeza katika kufanya maagizo ambayo Mungu anatutaka kuyafanya. Ni maagizo gani? Ni mimi na wewe tutoke tukawaeleze watu wengine habari njema. Allen Hummingbird kwa siku moja ana uwezo wa kutembelea maua 3,000 hadi 2,000, inategemea na mazingira aliyopo. Hii ni kwa ajili ya kutafuta pollen ambayo itamsababisha apate chakula na mwili wake uwe na nguvu ya kutosha. Mimi na wewe tuna jukumu moja, tuende tuwavute wengine kwa Yesu. Ushindi katika maisha yetu ni lazima. Mpendwa, Sabato ya leo ikawe ni ya kukubariki sana.
Unapotafakari fikra nyingine ndani ya kipindi hiki cha shule ya Sabato, na hata tutakapoweza kuingia katika ibada kubwa, basi Roho wa Mungu akakae nawe akikuelekeza katika njia njema, jambo lililo kuu katika maisha yako. Anza wiki yako mpya na kusema kwamba nitakwenda. Ni vyema tukatoka sasa tukaifanya kazi ya Bwana. Mungu akubariki sana, na ninakutakia wakati mwema unapoendelea na huduma nyingine ndani ya shule ya Sabato na hata ibada kubwa, na itakapofika hadi jioni tunapomaliza masaa matakatifu, baraka za Bwana zikaambatane na maisha yako na shughuli zako nyingine utakapoweza kuzianza katika juma jipya zikawe zimebarikiwa. Na kualika uendelee kufuatilia vipengele vingine ndani ya shule ya Sabato. Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana Negele Peter Negele kwa ajili ya somo hilo zuri, na ni matumaini yangu pia mtazamaji umebarikiwa vya kutosha kwa masomo haya mazuri. Na kufikia hapo kwa siku ya leo shule ya Sabato ndio tunavyohitimisha hivyo, na kabla sijakuaga hebu na tufunge macho tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Sabato hii shiriki kwa kufanikisha shule hii ya Sabato. Baba, tunajikabidhi mikononi kwako, tufanikishie tuweze kuikumbuka Sabato yako na kuitakasa, kwani huu ndio utakaso na siku ambayo Bwana unataka kila mmoja wetu aitunze. Tunaamini Baba utatenda sasa na mapenzi yako. Amen. Na kwa kuhitimisha shule ya Sabato siku ya leo, tunahitimisha kwa wimbo kutoka kwao The Warriors.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni